Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, tarehe ni 17 mwezi ni wa tatu mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kukufungulia kurasa na ile gazeti lako kabisa la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti lako la Mwanaspoti katika habari kuu hapa kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Nabi aleta staili ya Mourinho Yanga Sports Club. Huyo ni Yanga versus KMC katika ligi kuu bara, ambayo game itapigwa siku ya Jumamosi Machi tarehe 19, hapo itakuwa ni saa 1 kamili usiku. Okay, bila kusahau katika Europa leo Alhamisi ni Lyon VC versus FC Porto ambayo game itapigwa katika leo Alhamisi katika saa 5 kamili usiku. Uko nako Dar es Salaam Yanga African yadai yafanyiwa figisu. Ni ipi ukizama ndani katika kurasa wa 5 katika lako la Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lina kujuza hiyo taarifa ikiwa ndani zaidi. Huku nako wanasema H Chama azingua mazoezini. Oho, okay, naam. Huku nako try again hiyo ni ataja wanne wapya Simba, ataja wanne wapya Simba, Adebayo mambo freshi. Bila kusahau katika Premier League leo Jumamosi ni Everton versus Newcastle ambayo game itapigwa saa 4:45 usiku katika viwanja vya Goodison Park. Okay, na mezani ninakuletea gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba bilionea aliyeanzia kuuza tairi chakavu kukodisha walinzi. Okay, taarifa hiyo utaipata katika kurasa wa 8. Mwananchi katika habari kuu hapa kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba mwaka mmoja bila kishindo cha JPM. Okay, hiyo ni mwaka mmoja bila kishindo cha JPM. Hivyo leo Tanzania wanaadhimisha mwaka mmoja tangu kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli, huku akiwashuhudia mabadiliko mbalimbali. Okay, serikali nao yaingilia kati, TAKUKURU yachunguza. Ni ipi? Ni kuhusiana na sakata hili la Makonda na bwana GSM. Kwa hiyo serikali yaingilia kati, TAKUKURU yachunguza. Taarifa nayo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 2. Mwananchi habari kuu hapa mezani lazidi kutujuza kwamba mkakati wa Samia aeleza mipango yake akitimiza mwaka mmoja Ikulu anavyotaka kuipaisha ATCL. Okay, asema hafanyi uamuzi bila ushauri, azungumzia katiba mpya Tanzania mpya. Okay, habari hiyo nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2, wa 3, wa 4 na wa 5. Huko nako jeshi la polisi elimu kuguswa. Okay, na jeshi la polisi elimu kuguswa. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, no kurasa zake za mbele bado linatujuza kwamba watoto ruksa chanjo ya korona, maambukizi yapungua. Okay, TPA nayo kusafirisha saruji ya Dangote uko Mtwara. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako Rais Samia ataja Tanzania anayoitaka. Rais Samia ataja Tanzania anayoitaka. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Hivyo asema nchi imefunguka, mambo ni mazuri. Ataja siri ya kuvusha nchi salama, kifo cha JPM kuongoza kumbukizi leo. Dr. Mwinyi asema ataendelea kukumbukwa. Okay, naam, inapendeza. Habari Leo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba huyo ni Mkude ashangaa kuitwa Stars. Huyo ni Jonas Ama nungu nungu ameshangaa kuitwa katika kikosi cha Tanzania Taifa Stars. Huko nako 35 Simba kuifuata ASEC. Okay, Azam FC yashinda yarejea mahali pake. Yao ni wanarambaramba kutoka kule jijini Dar es Salaam pande za Chamazi. Huko nako Dar es Salaam Yanga African kumpongeza Samia kumwenzi Magufuli. Okay, na mezani na kuletea gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe katika habari kuu kabisa kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba askari adaiwa kujinyonga kwa kutumia mkanda. Okay, hilo ni Nipashe. Bado inaendelea kutupasha kwamba Ole Sabaya akaangwa tena kotini, shahidi adai ni mtu hatari na dikteta, hukumu kesi hujumu kujulikana Machi tarehe 31. Okay, gazeti lako la Nipashe. Nipashe katika yaliyomo hapa inatujuza kwamba Watanzania wanavyomisi hulka na upendo wa Magufuli. Okay, naam, hiyo na taarifa utaipata kiundani zaidi huko nako SMZ sasa kukusanya mapato kidigitali. Okay, naam, taarifa nayo pia utaipata katika kurasa 19 gazeti lako hili hili la Nipashe. Huko nako wanafunzi Afrika wasimulia adha fursa za vita kule nchini Ukraini. Okay, hao ni wanafunzi wa Tanzania walivyoshuhudia adha ya vita kule Ukraini. Huku nako Samia ataja sababu kasi ya unyanyasaji wa kijinsia. Okay, na kunako sharti kuingia nchini cheti chanjo ya corona. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Na Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Yanga kuchangia damu mwaka mmoja wa Rais Samia. Huko nako Simba yapania rekodi mpya kafu kuifuata ASEC Mimosas Ijumaa, lakini kikosi kazi cha tangulia Benini kiweka mambo sawa. Huku nini kizama ndani kiundani zaidi unapata taarifa kiundani zaidi. Mezani ninakuletea gazeti lako pia hili la Ukweli la Uhuru, Uhuru ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba neema rukuki sekta ya utamaduni sanaa. Kunako mwaka mmoja kifo cha Dr. Magufuli, Rais Samia afichua alivyoivusha nchi. Okay, naam, hapa anasema kwamba gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajuza kwamba neema rukuki sekta ya utamaduni na sanaa. Okay, naam, hiyo ni shilingi bilioni 1.5 ni fedha za mikopo na ruzuku kwa wadau wa utamaduni na sanaa. Huko nako Yanga ya muunga mkono Rais Samia. Jamvi la Habari ndio gazeti ambayo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Rais Samia akemea unyanyapaa wenye walemavu. Okay, huko nako Dr. Mpango azindua daraja la Magala. Naam, inapendeza. Jamvi la Habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba korabo za Mondi na Wakongo zampa mafanikio. Okay, huko nako Yanga ya kusanya milioni 41 ni katika mchezo wa kirafiki kwa ajili ya kuchangia taasisi ya Al Kimala. Okay, kunako TFF yaanza kutoa leseni za klabu mwaka mpya. Na Wamachinga ndo gazeti nalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba Wamachinga wamshangaa Samia Suluhu, asema ni hakutegemea kuona wana SACCOS inavyotumika kisheria, afurahishwa kusikia kuna Machinga Media na gazeti linalotoka kila siku, ashangazwa kuona wana viongozi wenye maono na malengo yaliyowafikisha hadi sasa. Okay, huku nako IGP Sirro awakanya bodaboda wanaokiuka sheria za usalama barabarani. Okay, Mwananchi wa Machinga nigezwa nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Azam Football Club yaichapa Namungo 2-1 huko Ruangwa. Okay, bila kusahau Msuva aitabiria makubwa Simba huko Kafu. Naam, huu ni mchakato wa ujenzi wa uwanja wa kisasa kule jijini Dodoma nao waiva. Okay, inapendeza. Kunako vita Shilole nu Yafika pabaya. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti tunaleta siku ya leo, siku ya Alhamisi tarehe 17 mwezi ni wa tatu mwaka ni 2022. Basi napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.